Serikali imetangaza mpango unaoendelea kuwafufua ama wa kuifufua sekta ya kahawa nchini kwa lengo la kuongeza uzalishaji na kupanua maeneo ya kilimo katika maeneo mbalimbali ya Kenya. Akizungumza na wakulima kutoka Laikipia, waziri wa vyama vya ushirika na maendeleo ya biashara ndogo na za kati Wycliffe Oparanya alieleza mkakati mpya wa serikali unaolenga kuongeza mavuno, kupanua mashamba na kutumia fursa ya mahitaji makubwa ya kitaifa. Yvonne Kemuma anatuarifu zaidi.
Weka kahawa kama pesa na utapata nini?
Katika juhudi za kuongeza uzalishaji wa kahawa nchini na kuiwezesha nchi kushindana vyema na mahitaji ya kahawa yanayozidi kuongezeka duniani, serikali inalenga kuimarisha mavuno, kupanua maeneo ya kilimo na kuongeza uwekezaji wa umma katika sekta hiyo. Haya ni kulingana na waziri wa vyama vya ushirika na maendeleo ya biashara ndogo na ya kati Wycliffe Oparanya, ambaye alikuwa akizungumza katika eneo la Kinamba, kaunti ya Laikipia, wakati wa mkutano wa kueneza uhamasishaji.
Mpaka tutafute sehemu zingine ambazo kahawa inaweza kukuzwa so that we expand the acreage of growing coffee in this country. Ni kwa sababu tukakuja Nyandarua. Nyandarua, you have a possibility. Laikipia here, you have a possibility of growing coffee.
Waziri Oparanya alisema kuwa Kenya ina uwezo mkubwa wa kuongeza uzalishaji wa kahawa na serikali inalenga kuongeza mavuno kutoka kwa wastani wa kilo 2.5 kwa kichaka kimoja hadi kilo 10.
First is to expand production in the traditional coffee growing area. Ya pili is to expand the area. And that's why we are here in Laikipia.
Mkakati wa kufufua sekta hiyo unajumuisha kupanua kilimo cha kahawa nje ya maeneo ya jadi kama vile Mlima Kenya hadi kaunti ya Nyandarua, Bonde la Ufa, Magharibi mwa Kenya na Nyanza. Hatua za serikali katika kufufua sekta ya kahawa zinajumuisha usambazaji wa miche na msaada wa kiufundi kwa wakulima.
Kwa sababu Kenya haina kahawa ya kutosha. Tulikuwa Amerika juzi, wanasema tuwape tani 200,000 kila mwezi, na sisi tunatoa tani 50,000 kila mwaka, nao wanataka tani 200,000 kila. Sasa unasema mambo ya market, unaongea nini?
Uzuri wa kahawa ni moja, demand ya dunia bado hatujaifikia, ni kubwa sana. Kwa hivyo hakuna kahawa itabaki Kenya. Hata sasa tumemaliza kuuza kahawa ya last season, tunauza kahawa ya this season fresh.
Hatua hii inawadia wakati ambapo mahitaji ya kahawa ya Kenya yanazidi kuongezeka duniani, hasa katika masoko ya Marekani ambapo mahitaji yanazidi uwezo wa sasa wa uzalishaji.